Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma mwanamke wa Rayvanny, mwanamke ambaye anajivunia kweli kweli, anajivunia kuwa na Rayvanny baada ya kuona mume wake au kipenzi chake, kwa sababu nakwambia ukisema mume wake unaambiwa hawajafunga ndoa hawa. Mpenzi wake, baba wa mtoto wake amefanya wonders kule Albania. Amekuja kupost naye pia ile video akimsifia mwanaume wake kwamba we mwanaume ni hatari na nusu. Of course ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Rayvanny hawamzingatii sana kama ambavyo nimetoka kusema, watu hawamzingatii sana, lakini anafanya makubwa sana kwenye mziki wetu wa Tanzania. Anafanya wonders sana kijana, anajituma na anafanikiwa kweli kweli, anaenda viral kama ambavyo watu husema. Sasa Fahyma yeye amekuja kupost ile video, ya kwake Rayvanny akifanya wonders huko Albania, akaja akasema kwamba I'm so proud of you baba, I'm so proud of you baba. Akamtag pale Rayvanny kwamba najivunia sana the way unavyopambana, the way ambavyo unaonyesha unapiga kazi kikweli, I'm so proud of you. Rayvanny akaja akamjibu kwamba my life, nakupenda sana, love on fire. Fahyma akasema kwamba nakupenda pia. Akasema kwamba shemeji, wewe ni hatari na nusu, na kuona Chioma. Basi kwamba Davido, basi kwamba Chioma wangu mimi. Basi kwamba nakuomba sasa Rayvanny umuoe huyu Fahyma please, anakupenda sana na kukujali na kukuheshimu na muheshimishe please. Tutakuwa na furaha pia sisi mashabiki zako, tunakuomba umuoe. Official akasema kwamba na ndoa tunayo Chioma wangu. Rayvanny akaja akamwambia Fahyma au tui, asema kwamba Fayvan au tuyeje. Sio anaongea kinini hiki. Oh, lakini anamwambia na ndoa tunayo. Huyu ni Official anamwambia Rayvanny na ndoa tunayo bana, ndoa tunayo sisi Wanyakyusa, hatushindwi chochote na ndoa tupo nayo. Wewe kwamba Rayvanny endelea kuupiga mwingi mzee. Fahyma, mume wako anakupenda, mume wako anapambana kweli kweli. Ila Chui, nimekuheshimu sana. Wangekuwa ni wasanii wengine hapa Bongo, kelele zingekuwa ni nyingi sana. Always wewe huongei ila vitendo vinaongea. Mzee, hongera sana kiukweli. Huko watu wanakuheshimu, watu wamekuelewa. Chioma wa kibanda cha mkaa, wasi kwamba supportive partner is very so kwamba supportive partner is every man's desire. Okay, na kuwa na mpenzi ambaye anakusupport ndo matamanio ya wanaume walio wengi. Huyu kasema hivyo kwamba kila mwanaume huwa anatamani kupata mwanamke ambaye atakuwa anamsupport kwenye shughuli zake ambazo anakuwa anazifanya. Wasi kwamba Chioma wetu wa harusi tunayo soon na tunataka harusi kweli kweli. Wasi kwamba da umeupiga mwingi mzee. Unasema yani natamani muoane kama nilivyotamani mrudiane. Unasema Davido wako mwenyewe, shem kama shem, pambana na wewe uwe Chioma. Wasema kwamba du, mwamba ameupiga mwingi sana. Yaani Rayvanny kwa hicho kitu ambacho amekifanya ni big step kwenye maisha. Wasema kwamba Chioma wa mchongo hapa sasa, akirudi utasema hata baba katoka kazini. Si mliachana nyie jamani, mmoja wenu. Wasema kwamba du, ifike mahala serikali ipitishe mswada wa sheria unaosema ufupi ni ulemavu, wasitutenge. Mimi ni wa kutimuliwa Mbambaraga, nimelia sana, naomba. Wasema kwamba huongela Chui, ingekuwa ni mabangi tusingekaa mjini. Angeongea mambo mengi sana kuhusiana na issue yake ambayo kafanya. Wasema kwamba njoo Insta yangu uone vitu vya kikubwa. Wasema Chioma, una hakika huyo ni Davido? Sivyo anamuita Fayvanny, anamuita Chioma. Sasa kwamba avue kwanza tuone kifua chake, hiyo show kiingilio ni bure. Wasema kwamba mheshimiwa Rayvanny hajawahi kuvua shati. Sasa jamani, unajua hizi comment kiukweli ishawahi kukutana nao si mara moja kwamba Rayvanny kwa nini avuagi shati? Wanataka waone tumbo lake likoje, wanataka waone si nini ikoje, yeye ni mtu wa mikoti. You never know ana shida gani. Kila mtu Unajua kuna mtu bana kuvua baize kwanza si vizuri. Hata maandiko matakatifu hataki kuacha mwili wako wazi. Nasema uzuri wa huyu dada, yani kukafia kwa mwanaume mmoja hajatumika ile sana. Huyu ni wife material kabisa, yani anampenda mwanaume wake tena anampenda kwa dhati. Wasema kiboko kabisa, yani chui ni moto. Wasema kwamba Global Way, hongera sana classmate Vanny Boy. Huyu hapa anaitwa Henry Shoes. Anasema kwamba hongera sana classmate. Inaonekana amepiga shule moja na mwamba Rayvanny. Wasema Chioma wa chui Fahyma. Wasema kwamba show yenyewe kiingilio bure, mmeuzi sana kwa kweli. Wasema kwamba flagi umepewa mzee. Msanii wa dunia Vanny Boy umejua kutuliza sana mzee. Sema mtu wako akiwa anaendelea ni unyama sana. Ngoja nipambane aisee, mabebi zangu watambe. Fahyma bosi akija mtegee dog style nyau wewe. Hakuna kula hela mwanume, hamna kula hela ya mwanume bure. Wasema Chioma wa Vanny Boy, Fahyma anajitambua sio siri, hana skendo chafu. Malio hapa kuna kitu anajifunza, yeye bado ni msanii wa East Africa. Chioma tulia, baki naye Bongo, we dada mvumilivu sana. Umevumilia na umevumilia kweli. Kusema kweli Fahyma ndio nyota ya Rayvanny. Yaani Rayvanny ndio mwanamke wanaendana sio poa, wanaendana sana. Bwana, na hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ewe mwanafamilia wetu wa 2gether Online unapata taarifa na updates zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.